Season of people creating confusion. Those people bringing confusion in Bunge la Mwananchi, those people bringing confusion in ODM, we want to put them on notice. And let me start with the issue of ODM. When Jesus died, he left the people with the Holy Spirit, right? When Raila died, he left us with his brother. And that is the Dr. Oburu Odinga. That is why we are saying Oburu as the patron of Bunge la Mwananchi and also as the party leader on interim basis, we want to affirm as Bunge la Mwananchi, after much consultation and after wide consultation all over, we believe he should be now be crowned as the leader of ODM henceforth. And we need to be clear on issues. These small boys that think they can be governor in town, like Babu Owino, his time has not come. Can they rally behind the old man who is talk to his brother? And every time Raila Odinga had a major announcement to make, Oburu was at his right hand. So he knows a lot than these small kids. As I wind up, without fear of doubt and without fear of intimidation, the president of Bunge la Mwananchi is none other than, and we are not speaking, Joey! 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 Thank you very much.
Yugi three times.
Bunge power. Power. Bunge power.
Power.
Amekuja tukamwona at least ndio ametupotelea for long. Bunge la Mwananchi. Bunge la Mwananchi. Mimi niko hapa kama member wa Bunge la Mwananchi. Nikisema tuko na president hapa anaitwa Lawrence Oyugi. Na huyu ndio president wa bunge na hakuna mtu anaweza mng'atua pale kwa hiyo kiwanja kama hakuna mtu ako na ajaenda kunini kushia hiyo kiti. Bunge la Mwananchi iko na president mwenye tunamwamini saa hii na hakuna mtu mwingine anaweza chagua kwa hii uwanja. Na mimi ni member wa bunge kutoka kitambo. Na sioni vile Oyugi anaweza toka kwa hii kiwanja. Na kitu ingine mimi siongei mingi. Winnie Odinga, uko msichana mdogo sana. Heshimu wazee. Uko ile kazi utapewa, kazi mzuri sana. Tulia, uko mtoto mdogo. Pia mpea wazee heshima. Na hapo ndio utaheshimika msichana wetu. Msichana wetu si hatutakuchukia. Wewe ni wetu na tumekushika mkono tafadhali. Na tunakuheshimu. Na hii ni Bunge la Mwananchi, naongea nikiwa kwa Bunge la Mwananchi nikiwa na President Oyugi, Lawrence Oyugi, President wa Bunge la Mwananchi. Bunge la Mwananchi. Bunge la Mwananchi.
Omba msamehe mbele yenu, mkaniambia Oyugi umejieleza na tumekusamehe hizi maneno yote kwa sababu hazina basis. Baada ya wiki 2 mtu mwingine amejipuka tena ati Oyugi ampichiwe. Na mimi Oyugi, mimi sijui ni nini nimefanya. Hata dunia yote ukitaka kuondolea mali yoyote lazima ukuwe na kitu umefanya ambaye wanasema wewe hii ndio kitu umefanya, hujatoshi kukaa hapa. Oyugi hajaiba pesa ya mtu. Oyugi hajapigana na mtu publicly. Oyugi akili yake ni safi. Inasemekana if you have insane mind haufai kuongoza. Vile naongea jameni, mimi akili yangu imeharibika. Akili yangu imeharibika. Naomba wanabunge msimame na mimi na mukemee au maobtainers wanajulikana. Na nitawataja jina mbele yenu hapa. Kuna mtu amejipea nguvu pale anajiita Akula Akula. Huyo ni mtu ako na mwezi mmoja katika bunge. Huyo mtu amekuja akatoa spika ambaye mlichagua. Wakati nilikuwa kitanda, nilikuwa mgonjwa, wanabunge wakamtoa, wakaleta hiyo maneno yangu ya kunichafua lia jina. Wanabunge maajabu, mpaka mama yangu mzee ambaye ako na miaka 90 saa hii hawezi kula akisikia ati kijana yake ametolewa katika kazi ya bunge, na hakuna kitu nimefanya wanabunge, na bunge haina msara yoyote. Ni haki sio haki? Hiyo ni haki si haki? Hao watu wakemewe wasikemewe? Wameniletea shida katika dunia ya Kenya. Wale maskini nawasaidia, wamenijazia mlango. Jameni wanabunge, wanasema Oyugi ulipewa milioni 5 na sijui kazi, tugawie.
Mimi Oyugi sina chochote wa kuwapea, wananishindia kwa mlango. Hawa watu wa broker wananikosea, wanikosei, wakemewe wasikomewe. Kwa hayo machache, wanabunge, sitaendelea kuwakalisha.